Naam, ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, leo ni siku ya Ijumamosi. Niko na dada yangu hapa ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina. Kwanza mimi nianze, mimi naitwa Mfasto the King kutoka Göteborg Gothenburg. Kwa majina unaitwa nani dadangu?
Naitwa Safarani kutoka Lee Shopping.
Anaitwa Safarani kutoka Lin Shopping. Lin Shopping tumesikia sifa zake. Leo tumekutana na sister ambaye mara ya mwisho alituambia ana vitu vya thamani sana. Leo hatujui amevalia vitu vya thamani gani. Kwa macho ni ya kwako, sikiliza na tazama. Habari za saizi kwanza.
Ni nzuri.
Safarani uko hapa kwa ajili gani?
Niko hapa kwa sababu ya sherehe ya Lewi Mars. Ni sherehe ya akina mama wote wa dunia nzima yani.
Ndio, ndio.
Na kuna baadhi ya watu wengi wangesema kwamba mbona ile kipindi kingine sema eti Lewi Mars.
Ndio.
Ni kwamba kuna vikundi viwili. Kuna wale wa Afrika, yani wa sio Wakongomani, sio Wabondo, sio Wabembe. Yani ni wa Kongo, wa Afrika wote, wa Tanzania, Warundi, wa Somalia, wote tuko kundi moja.
Ndio.
Hiyo sherehe ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 3.
Okay.
Sasa tukaona tuweze kuwa na sherehe mbili kwa siku moja. Hii ya sisi Wabondo Wabembe tukaweka hii tarehe 19 leo.
Okay. Kwa nini msiwapatie Wabondo nafasi ya kwanza alafu nyinyi hiyo kundi yenu nyingine ifanye siku ya leo?
Kundi ya kwanza iliansoka ya kwanza, yani iliomba kabla ya Wabondo. Na unajua wazungu jinsi walivyo, yule ambaye amewahi ndo anapata nafasi mapema.
Unatuambia kwamba hiyo kundi ndio ilianza kuomba, iliomba kitu gani?
Iliomba nafasi ya nani ya waliomba nafasi kama vile sale, yani ukumbi.
Okay. Shukrani sana ndugu mtazamaji, unasikiliza dada yetu Safarani anavyotueleza. Hapo hatutaenda mbali sana, nataka tufahamu mambo ambayo anayo siku ya leo. Drop check. Tusiende mbali, usiende huko na huko. So tufahamu dada, tunataka tufahamu vitu vya gharama ambavyo unavyo siku ya leo.
Ndio.
Macho ni ya kwako ndugu mtazamaji. Tukianza na wigi, imechukua kiasi gani na umeinunulia wapi?
Wigi yangu nafikiri safari ya kabla ile nani ule mwezi wa 3 tarehe 8 nilikuwa naongelea nani dala, watu wakasema Safarani, kwa nini unasema dala?
Ndio.
Kwani Sweden Europa inatumia dala, Sweden inatumia dala? Ila nilitaka niongee kwa sababu hapa Europe tunatumia hela tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Tunatumia euro na euro zipo juu ya dala, na ndio maana nisemaga dala kwa sababu wengine hawawezi kufanya nini kuelewa.
Kuelewa, okay, okay.
Ndio.
Kwa hiyo wigi ya Safarani ambayo amevaa sasa hivi ni ya gharama ya kiasi gani?
Wigi yangu ya leo sijavaa ya gharama sana, ni 1500.
1500. Hela za Sweden au euro?
Ni euro kwa sababu nimenunua, sikununua hapa Siberia. Nilinunua nje.
Umenunua kutoka nchi gani?
Hii wigi yangu nimenunua kutoka sijui Finland.
Finland. Ndugu mtazamaji, nafikiri unasikiliza. Vitu vya thamani vinatoka nje ya nchi. Anasema amenunulia Finland.
Yeah.
Tunaweza kwenda na kitu kingine. Vipi makeup siku ya leo imeendaje?
Leo sikupaka makeup, Sijapaka makeup ila kuna mafuta ambayo nimetumia ni ya kuweka sura iwe laini.
Leo hujapaka makeup? Okay. Mafuta hayo huwa unayatumia mara kwa mara au ilikuwa ni special kwa ajili ya siku ya leo?
Kwa siku ya leo.
Ilikuwa ni kwa siku ya leo. Kwa hayo mafuta yameisha leo leo au utaendelea kuyatumia?
Yaani nakuaga na nina aina mbili ya mafuta. Yaani ni ya kupaka usoni.
Ndio.
Nikiwa kama nina ile safari ya haraka haraka, sitaki kujiandaa sana, nachukua najipaka natumia, ndio.
Unajipaka.
Ila hii ya leo natumia, baadaye nitahifadhi, iki expire natupa, nikijisikia napatia basi akajisikia kuchukua.
Wow. Kwa kweli nafurahi sana. Kwa hiyo mafuta yamechukua kiasi gani pia?
Ni 500 tu.
500. Tunazungumzia euro au si au krona?
Ndio, ni euro, sio krona. Vitu vingi sinunuaji vya krona.
Ko
Mara nyingi nanunua labda chakula, lakini vitu vingine vya ndani mwangu kuhusu vyakula, kitanda nini, kila kitu, sofa nini, nanunua kupitia nanunua nje hapa Siberia, ndio.
Nje ya Sweden. Na ni kwa euro kabisa. Ko mfuko wako wewe upo kwenye krona au euro au tuseme like kwenye akaunti yako?
Mimi kwenye akaunti yangu mimi nipo Siberia natumia euro.
Okay.
Kwenye akaunti yangu na euro. Ila kuna muda nikispora, yaani nikitoa hela naenda kuzibadilisha, naweka euro na zingine naweka kwa dola.
Unaanza kuchange. Wow. Dada Safarani huwa hachungi krona, anaona ni thamani ya chini sana. Kwa hiyo anachunga euro au dala.
Ndio.
Haya bwana, tusiende mbali sana. Naona hapa kwenye shingo kuna vitu vinavyongarangara sana. Hiyo pia imechukua kiasi gani hiyo chain yako?
Hii cheni yangu nimenunua Alikuwa ameweka 700 kwa sababu nilinunua ya euro.
Alikuwa ameweka 700 ya euro, ya krona, Ya euro.
Nikaona siwezi kununua, akanipunguzia kwa sababu mimi ni mteja wake, mara nyingi nachukua vitu pale kwake, ndo akaona anipunguzie. Kwa hiyo nilichukua kwa 650.
650. Cheni imechukua 650 ya euro.
Ni chene pamoja na saa na hereni na ina pete pia, ila sijavaa.
Okay. Hiyo ilikuja kama zawadi au ndo ulienda kabisa kununua? Kwa sababu unajua tupo Sweden na unasema kwamba ulienda sokoni akakupunguzia bei.
Mimi uwaga siendi. Kiukweli sijaenda ndio, ila uwaga na bestela na kuwaga na order.
Uwaga uende. Uwaga una order. Mtu mwingine anakuletea.
Ndio, vinakuja kwa njia ya posta.
Ndugu yangu, ndugu mtazamaji, usishangae, mambo ya kawaida kabisa. Hapa Lin Shopping hayo ni mambo ya kawaida. Tukienda kwenye nguo ambayo kuanzia ya juu blouse pamoja na kitenge. Hiyo pia imeendaje? Kwenye kitenge kwanza kabla ya mashono na vitu vingine.
Kitenge nimenunua 2500.
2500 ya euro.
Ndio. Ndio.
Dada yangu, mbona hela ipo kabisa hapo?
Ndio. Mimi sitaki kujiachia kwa sababu nilisonta sana Afrika. Sasa sitaki tena yale mambo tena yajirudie kwa sababu tayari nimeshajipata kidogo, ila sio sana, lazima nifaidi kidogo.
Kabla sijaendelea, naomba nifahamu unafanya kazi au vipi?
Ndio, nafanya kazi.
Unafanya kazi gani?
Mimi kabla nilikuwa nafanya kazi za watoto. Sasa hivi nimeshaacha ile kazi, nafanya kazi hotelini.
Okay.
Call model.
Unafanya kazi hotelini. Mshahara wako kwa mwezi ni kiasi gani?
38,000.
38,000. Tunazungumzia euro hapo.
Ni corona.
Hapo ni krona. 38,000 kwa mwezi mmoja.
Ndio. Ndio.
Do, dada yangu anaweza kunipokesha kwa mwezi, haki ya Mungu. So tuendelee, umesema nguo aka kwenye mashono vipi au ulinunua ambayo imeshashona?
Amna, nilikuwa hajashonwa.
Kwa haijashona. Umeshonesha hapa Sweden au nje ya nchi?
Ndio, hapa Sweden.
Hapa Sweden. Imechukua kiasi gani?
1500 ya corona hii hapa ilikuwa kwa corona.
Hii hapo ilikuwa ya krona ambayo hujazoea kabisa.
Ndio. Ndio.
1500. Hiyo ndo blouse pamoja na kitenge.
Ni mashono tu.
Hayo ni mashono tu.
Ndio.
Ndio. Okay. Tukiteremka kidogo hapa kuna vikomokomo nini, 1 2 3 4 5 6 7. Hivyo pia vipi? Naona kama vinaendana endana hivi. Vilikuja pamoja au
Hii hapa ni zawadi nimepewa.
na nani?
Nilipewa na rafiki yangu.
Na rafiki yako. Okay. Kwa hiyo mwilini kwako kote huko hakuna zawadi ya boyfriend?
Hamna.
Yupo au hayupo?
Hayupo.
Jimbo liko wazi, vijana. Aha. Tukiacha kwanza upande wa manguo, twende kwanza kwenye mahusiano. Tutarudi kwenye mavazi baadaye. Ni kwa muda gani umekuwa single mpaka saizi?
Miaka 3.
Miaka 3. Tangu umefika Sweden au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo uko Sweden hapa hujawahi kuingia kwenye mahusiano?
Kwanza mimi niko mke wa mtu. Mume wangu yupo Marekani. Naomba niweke wazi, mume wangu yupo Marekani.
Mume wako anaishi state gani kule Marekani?
Sijui kama sikumbuki kama ni state gani, najua ni Marekani.
Unaongea naye mara ngapi kwa siku?
Mara 7.
Vizuri sana. Una matarajio gani na mume wako ambaye yuko Marekani au uko Sweden?
Na imani tutaonana, tutaishi pamoja. Mungu akijalia naweza nikamia Marekani au yakamia hapa Siberia au tukawa tunatembeleana inshallah.
Kuna hatua zozote ambazo umeshazianza au bado?
Ndio tunatua.
Kwenye hatua gani sasa hivi?
Mimi kwa upande wangu sijawa natoka kwa sababu nina watoto wadogo, ila yeye ndio mwanaume tayari anasubiria safari ya kuja huku muda wote. Mungu akijalia anaweza akafika. Tuombe uzima.
Marekani na kwenyewe anasubiri safari.
Anasubiri safari kwa sababu ameomba visa. Ndio anasubiri wamruhusu
Anakuja Sweden kutembea au ndo anakuja mazima?
kutembea kwanza.
Anakuja kutembea. Okay. Okay, tunashukuru kwa hiyo. Tumefahamu kuhusu mahusiano yako. Tunarudi kwenye outfit. Tunarudi kwenye outfit. Umeshaongelea kwenye hizo nanili. Twende kwenye kibegi hicho hapo. Kama kina uzito uzito fulani hivi. Mna nini huko ndani?
Humu mna simu.
DJ.
Humu mna simu na iPhone Femton. Hii ni simu ambayo nimepewa zawadi ya Valentine Day na mume wangu
Wa Marekani au Sweden?
wa Marekani.
Marekani.
Nina mume mmoja tu wa Marekani.
Alituma kiasi gani?
Alituma tu simu.
Alituma simu kutoka Marekani. Okay. Tofauti na simu.
Anatuma vitu vingi, anatuma hela mara kwa mara.
Kwenye kipochi hicho tofauti na simu.
Hamna kingine, ni simu tu ndio.
Hamna kingine. Hela hamna. Okay.
Hamna hela.
Tukizungumzia bei yake pia imechukua kiasi gani?
Hii pochi nimenunua pamoja na kiatu, nilinunua 1000.
1000. Pochi na kiatu. Kwa kuna uwezekano wa kununua tu pochi na kiatu peke yake.
Ndio.
Okay. So kiatu na begi 1000. Tunazungumzia euro.
Ndio, mimi sivai vitu vya corona.
Okay. Kuna kitu gani kingine labda hatujaona nini?
Hamna, ni hivyo tu.
Ni hiyo peke yake.
Ndio.
Au umeficha ficha vingine huko?
Hamna.
Okay. Unaweza kuzungumza kidogo? Labda hatujaona kitu kingine huko nini?
Kingine ni hivyo tu.
Hamna kingine. Okay. So sister yangu tunashukuru sana kwa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa kumalizia, unawaambia kitu gani mashabiki wa MBL Online TV?
Mashabiki wa MBL TV tunawaambia tunawapenda, wazidi kufuatilia chaneli ya MBL TV, chaneli yetu. Tutazidi kuwapatia vitu vizuri na wazidi kusubscribe na kuchan na kulink na comment. Yeah.
Okay. Umefollow account ya MBL Online TV?
Ndio, nimefollow, wengine wazidi kufollow na wazidi kushare ili wengine wazidi kunani kufollow na kulike pia.
Okay. Yeah. Sisi pia tunashukuru kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Aya, bye.
Bye.